BMG pamoja daima.
Kutokana na athari za uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji ovyo wa misitu, wananchi wamehimizwa kutumia nishati mbadala ikiwemo gesi ama mkaa unaotengenezwa kwa malighafi. Mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha anatoa rai hiyo wakati akizungumza kwenye kongamano maalum kuhusu changamoto mbalimbali za uhifadhi na utunzaji wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kilele cha Wiki ya Mazingira Duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Juni 5.
Pamoja na kwamba mkaa ni gharama, lakini wote tunajua athari ambazo tunazipata kwa kukata miti ili tupate nishati ya mkaa. Kwa hiyo tukichukua hayo mawili, tunapaswa tuachane na kutumia nishati ya mkaa, tutumie nishati mbadala. Kwa hiyo nawahamasisha Wananyamagana tutumie mkaa huo ambao unatengenezwa kwa matirio mbalimbali, ikiwepo na uchafu, vumbi, badala ya kuendelea kukata miti.
Ili kuweka mazingira katika hali ya usafi, wananchi pamoja na wadau mbalimbali wanahimizwa kutoa ushirikiano ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, kama anavyoeleza Viane Kombe ambaye ni mkuu wa idara ya usafi na mazingira jijini Mwanza.
Kwa muda wote wa wiki nzima tulikuwa tumewekeza nguvu za kutosha kwa kuelimisha wadau, wanajamii kwa ujumla, kila mtu kutekeleza wajibu wake. Kwa mujibu wa sheria zetu za usafi wa mazingira za jiji la Mwanza, kila mdau anatakiwa kutekeleza wajibu wake kuhakikisha mazingira yake yanayoishi yanakuwa safi na salama.
Watumiaji wa vifungashio vya plastiki nao wanatahadharishwa kuhusu matumizi hayo kutokana na hatari ya uharibifu wa kimazingira, kama anavyoeleza Donald Kasongi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Governance Links inayojishughulisha na masuala ya utafiti na sera katika mazingira, afya pamoja na uwekezaji.
Na kiasi cha asilimia 52 ya plastiki zinakwepa mfumo wa usafishaji taka, wa mfumo ambayo inashughulika na taka. Kwa hiyo ni asilimia 48 tu ya plastiki ambazo zinaingia kwenye mfumo ya usafi wa mazingira. Kwa nyingi zinakwenda kwenye nchi kavu, kwenye sehemu za makazi au kwenye maji kama ya Ziwa Victoria. Dunia sasa inapambana sana na namna ya kuweza kufanya matumizi mazuri ya plastiki, kwa sababu kama tunataka kuendelea na kuwa na mazingira bora, mazingira endelevu, lazima tutafute namna ya kutumia plastiki vizuri zaidi. Tunaita uchumi wa plastiki au plastic economy, ambao dunia sasa inapigania kwamba je, tunaweza tukaitumia plastiki tukimaliza matumizi leo tukaiweka katika mfumo mwingine wa kuitumia kama ujenzi, kama ikatengenezwa katika mfumo mwingine, ikatengeneza kitu kingine. Kama tumeona huko mahali pengine wanaanza kutengeneza vifaa vya ujenzi sasa, kutengeneza furniture kutokana na plastiki, lakini sio kutupa plastiki, kwa sababu mara nyingi plastiki zetu tunazitupa.
Kitaifa, siku ya mazingira duniani mwaka huu imeenda sanjari na kauli mbiu isemayo mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala, ikiwahamasisha wananchi kutumia nishati mbadala ili kuondokana na hatari ya uharibifu wa mazingira kutokana na ukataji misitu kwa ajili ya mkaa.
Wananchi kwa kiasi kikubwa wanatumia mkaa ambao ndio sababu sasa kukata miti kiasi hicho. Kwa hiyo kama taifa kuna uwezekano kabisa kama taifa kuwekeza katika wananchi wetu kuweza kujua umuhimu wa kutumia nishati mbadala kuokoa taifa letu ambamo na Butimba ni sehemu ya taifa letu.
Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG.
BMG pamoja daima.